Mtazamaji, kutoka katika hafla fupi ambayo imefanyika hapa Peacock Hotel iliyoko hapa Mnazi Mmoja, imejumuisha Jumuiya ya Amani na Maridhiano, lakini pia walikuwepo Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT. Lakini hafla hii imeandaliwa na COS ambaye inasimamiwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Johannes Amriza. Niko hapa na mchungaji Hananja, watu wengi wanamfahamu. Ni baba ambaye amekuwa mara nyingi akiwa anaendesha semina mbalimbali na amekuwa akionekana mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Tusikie na yeye ni mmojawapo wa watu ambao wamehudhuria katika hafla hii, pengine ana neno gani la kuzungumza, utuambie kuhusiana na hafla hii ambayo imefanyika hapa, lakini wewe unaizungumziaje? Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Jambo.
Mimi naizungumza katika picha ya ustaarabu, katika picha ya utu. Sisi ni wanadamu, tunaweza kupishana kwenye mitazamo, tunaweza kuwa na changamoto za maisha, lakini mwishoni mwa yote tunakaa pamoja kama familia moja, kama zao la Mungu. Wakati mwingine kwa Mungu hakuna dini. Sisi ni wanadamu machoni pa Mungu na thamani yetu inafanana. Thamani yetu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Dhambi na mapungufu ya dini hayaondoi thamani yetu. Sisi kwa mbele za uso wa Mungu tuna thamani moja. Na ndio maana Mungu vitu muhimu ameshika mwenyewe, hewa ameshika mwenyewe, jua ameshika mwenyewe, hawakushika dini. Kuzaliwa ameshika mwenyewe, njaa ameshika mwenyewe, kulala ameshika mwenyewe. Tukikutana namna hii tunatengeneza kitu kinachoitwa utu. Sisi ni watu. Haitotokea hata siku moja simba wakakaa kikao cha kusikitika wanamtafuna nini nyumbu. Haitokei hata siku moja, wao ni wanyama. Haitatokea nyau au paka siku moja wakakaa kikao wanamtafuna panya. Tukikaa namna hii tunatengeneza utu. Utu ndio kitu cha kwanza, alafu dini zinafuata. Sisi ni watu, tuna thamani moja bila ya kujali dini wala nini. Na dini unapewa ukizaliwa. Ukizaliwa kwa Muhindi unakuwa Mbudha, ambao sisi Mungu wao ng'ombe, kwetu kitoweo. Ukizaliwa kwa kina Yesu unapewa Yesu, hata kama umjui unaambiwa Mkristo. Ukizaliwa kwa Waislamu unapewa Muhammad. Dini unapewa nje, jina, dini, kabila unapewa nje. Lakini kuna hali ya kuzaliwa kama mwanadamu. Sisi ni wanadamu. Tukikaa hivi tunapona ujue. Ukisikia watu wanapiga kelele juu ya dini, juu ya changamoto ya namna yote, ndio anapona. Mgonjwa anayepiga kelele ndio mzima. Aliyenyamaza ishakufa tayari. Hapa ndio tunapona. Hapa tunaonyesha utu wetu kutumia akili kwamba tunaweza kukaa pamoja tukakubaliana, kila mtu na mtazamo wake wa imani, lakini tunaweza kuishi pamoja kama ndugu, kama familia moja, kama Watanzania, kama watoto wa Mungu wote ambao Mungu anatutazama kwa jicho moja, sio kama ambavyo tunatazamana na kubaguana kwa dini. Sisi ni Watanzania. Tanzania kwanza, halafu mambo ya dini, mambo ya ukabila yatafuata baadaye. Utu kwanza, halafu mambo ya dini, mambo ya kabila yafuate baadaye. Sisi ni watu. Hakuna damu ukiitoa hapa ukasema hii damu ya Muislamu au ya Mkristo. Haipo.
Unafikiri baada ya hii italeta matokeo gani?
Hivi vitu vinaleta matokeo ya watu kujitambua. Kuondoa mafarakano, kuondoa magomvi, kulazimishana kwenye dini. Dini mtu aingie kwa hiari. Haya ni mafundisho tunasoma kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Haya mafundisho yanatutengenezea maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa, pokea ufahamu kuliko fedha na dhahabu. Wakati mwingine mambo mengine yanatokea kwa kukosa maarifa. Vikao vya namna hii vinatengeneza mafundisho, vinatengeneza maarifa na ufahamu kusonga mbele, kwamba tunahitaji hata kama dini tofauti tuambiane dini kwa amani, kwa hekima na busara, mtu aamue mwenyewe. Hakuna kulazimishana. Dini zisitugawe kama Watanzania. Dini zituunganishe kama Watanzania, tuende kwa Mungu. Na wakati mwingine tunagombana hata mbinguni wenyewe hatukujui. Hakuna aliyefika. Sasa tunagombea maini ya ng'ombe, mwenye ng'ombe hajachinja. Akigaili mmeumizana bure. Tunagombea mbinguni, Mungu akisema wote hamwendi unafanyaje? Mbinguni ya Mungu, nani ameenda huko? Sisi twende kwa imani, tuambiane kwa upole, tuambiane kwa busara, tushawishiane, tusilazimishane kwenye, hakuna kulazimisha kwenye dini, tushawishiane. Na hakuna aliyezaliwa na dini. Dini tumezikuta hapa hapa duniani na tutaziacha. Kwa hiyo sisi naona namna tunapata maarifa, tunapata hekima, tunapata ile hali ya kuwa kama ndugu, kujiona wote wa thamani. Tuna thamani machoni pa Mungu. Hivi vikao vya namna hii vinafaa duniani pote. Silaha kubwa ya kwanza ni kukaa kuzungumza. Watarusha ndege za kivita Ukraine na Russia, siku moja watakaa kwenye kiti na meza. Viti na meza vinatengeneza safari yetu ya maisha ya ushindi. Hapa tunatangaza ushindi kwamba dini mbalimbali Tanzania tunakaa pamoja bila kuangalia dini, tunaangalia thamani ya mwanadamu na thamani ya Mtanzania. Ni vitu muhimu sana hivi.
Barikiwe sana baba.
Amina, amina, amina. Barikiwe.
Kongamano ambalo linahusiana na Uelimishwaji juu ya sauti zilizozidi katika nyumba za ibada, kwamba kuna tuhuma ya sauti zilizozidi ambazo zimevuka viwango vilivyowekwa na sheria za nchi yetu katika nyumba zetu za ibada. Sasa kongamano hili litakuwa tarehe 12 ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Na waombeni sana viongozi wa dini wote mliopo hapa, na tunawakaribisha katika kongamano hilo katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 2 asubuhi. Kutakuwa na chai mpaka chakula cha mchana mpaka jioni, ili tuje kuona na kupata elimu juu ya kelele zipi zilizozidi katika nyumba za ibada ambazo hazitakiwi kisheria. Kwa hiyo tunawaalika, karibuni sana.
Sango ngai nalelaka, oh, moto andimanga te akouta wapi o pinzoli etangi na miso na nga. Kasi Nzambe yo moto ozomona, olobi na nga kolela te, kolela te, kolela te. Malaika, nakupenda malaika.
That's right. Malaika,
Malaika.
ninakupenda malaika, penda, nakupenda, nakupenda, mie nakupenda, shiko. Yeah, oh, yes. Zuma mama, zema, zuma, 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 you love me. Yeah, oh, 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 oh.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote,
Mbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.